Tarehe 29 mwezi wa 6 tukaanza kufanya operation ambayo sasa ni miezi miwili. Kwa hiyo tumefanya operation kwa wakina mama wa uzazi 11. Na katika wote hao wametoka vizuri, hakuna ambaye amepata shida, isipokuwa kuna wawili ambao walipoteza watoto baada, kwa sababu tulifanya operation wakiwa tayari watoto wao wameshafariki kwa sababu ya umbali, walikuja wamechelewa, kwa hivyo. Lakini kuna watatu ambao zenyewe zilikuwa ni sio operation za mama, ni operation za emergency za dharura. Kama mtu mwingine alikuwa amekuja utumbo umejikunja, kwa hiyo tukaamua tu tuingie kufanya, tukamuokoa. Kuna mtoto mwingine alikuja na kidole tumbo kimepasuka, tukaingia tukaweza kumsaidia. Na kuna mama mwingine alikuwa na uvimbe mkubwa kwenye ovary, kwenye sehemu ya kizazi, tukafanya operation tukawa tumefanikiwa.
Kwa hiyo kwenye kituo hiki kunakuwa hakuna maji. Kwa hiyo suluhisho ni kuja kupata mradi wa maji ambao sasa utakuwa uhakika na utatoa huduma kipindi chote ili kuhakikisha kituo hiki kinaweza kuwa na maji muda wote. Changamoto ya pili ni nishati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kituo hiki kama unavyokiona kimetanuka na vifaa vya kisasa vimeletwa na vinahitaji umeme wa kutosha. Kwa hiyo sasa kwa hatua ya awali halmashauri ilinunua ile generator pale. Lakini sasa uendeshaji wa ile generator ni gharama ni kubwa, na kuna baadhi ya vifaa kama ulivyoviona mle ndani inalazimika wakati mwingine ifanye kazi tu pale inapotokea kuna kesi ya operation. Lakini hapa kituo hiki kinahitajika kuwa na umeme usiku na mchana, kwa sababu pia wagonjwa wanalazwa, wanaendelea kuhudumiwa. Kwa hiyo hili nalo ni changamoto ambayo tunaendelea kuhangaika nayo.
Kwa mimi nimeridhishwa na kituo hiki cha afya, kimejengwa vizuri, hongereni sana. Lakini changamoto hii ya umeme, tutazungumza na wadau mbalimbali ambao wanasambaza umeme jua. Wako wadau wetu fulani wako wanaitwa Power Corner, tutashughulika nao tuweze kuona kama wanaweza kutuletea umeme. Lakini watu namba 2 ni kutafuta wafadhili ambao wanaweza kutufungia umeme jua kwa kuanzia. Unapoizungumzia REA kilomita 140 bado ni parefu. Kwa hiyo tunaweza tukazungumzia sasa hivi bado kama kilomita 100 hivi, kwa sababu mpaka pale Majalila umeme unakuwa umeshafika. Sasa kuutoa Majalila kuuleta kwa umbali nilioona hapa lazima tutachukua muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninachoahidi ni kwamba nalichukua hili nikalifanyie kazi kwa kina, hasa kwa kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanauza umeme jua. Lakini option namba 2 ni kuwatafuta wadau watakaotuletea umeme pasipo kulipia chochote. Kwa hiyo kuhusiana na swala la maji, tutakuja kuchimba kisima hapa. Na nadhani kama mkinipa majibu na mapema kwamba pesa ipo, tutawaleta wale wakala wa maji vijijini, kwa maana kuchimba visima, watakuja kuchimba kisima. Na kuna wadau wengine wako wengi watakuja kuchimba kisima. Tena wakifika hapa wanaweza wakachimba visima hata viwili hivi, ukasaidiana kujaza tenki lile pale, afu tukasambaza maji kituo kizima cha afya. Na madaktari endeleeni kuchapa kazi.
Naitwa Vastina Nestori, mkazi wa kijiji cha Ipwaga, barabara ya 9. Ifumbula kwa sasa huduma ni nzuri, kwa sababu hata mwezi wa ngapi tulimpeleka mgonjwa wetu, alipasuliwa akapata huduma nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Sifa Zerote, ni mkaaji wa Ipwaga barabara 5, mtaa wa Nazareti. Yaani kwa hiyo kama ombi letu tungeomba kabisa dokta na manesi watupatie.
Kwa jina naitwa Deogratius G. Rushatsi. Sasa upande wa afya, napenda kuelewa ni kwa nini hapa Mishamo tumesahauika kutokana na sehemu ya macho. Macho kwa kweli yanatuumiza sana kiasi cha si wote kuanzia kwa watoto tuko kama vipofu. Na mnavyokuja hapa mnastahili kupata watu wanayewapokea wakiwa wanawaona. Lakini kama sasa hivi tunakusikia kwa jina tu, wengine hatukuoni kabisa, labda tuje kwenye mita moja. Kwa hiyo mheshimiwa, tunapenda kuelewa kama Tanzania isomeshe watu wa kusomea macho, na sisi tukapata hapa Mishamo huduma kama hii.
DMO, andika maombi maalum kwa RMO kuomba daktari wa macho aje Mishamo. Sawa? Kwa hiyo na mimi nitamwambia RMO alete hapa. Wewe utaandika, mimi nitamwagiza. Sasa aletwe hapa ili aje kuwatibu wazee wetu macho, kwa sababu nao wametumikia taifa kwa muda mrefu sasa, na wao wanahitaji wapate kuona vizuri, na wao wanapenda kuviona vilivyoko duniani kwa sasa. Wazee wetu oye!
Tunafahamu huku pia kazi kubwa inafanyika ya kuongeza familia. Familia oye!